Nimeshangaa kweli kwamba wilaya hii ya Kahama ina mipango mikubwa ninayoipenda. Na mimi nasema kwa sababu mmenipa kura, halafu ndio rais, na kazi ya kupandisha mimi mmenipa, ninaipandisha iwe manispaa. Kahama oye! Kahama oye! Nina sababu za msingi za kupandisha. Kwanza, mapato contribution ya wilaya ya Kahama katika mkoa mzima wa Shinyanga wanachangia 50%. Lakini Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, hata makusanyo ya mapato ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi hii zinazoongoza katika makusanyo. Lakini hata kura mlinipa nyingi ndugu zangu. Lakini hata katika miradi ya kujitegemea ninyi mnajitegemea. Na mmeeleza sababu kubwa mungependa barabara zenu ziwe nzuri. Ukishakuwa na manispaa, maana yake bajeti ya taifa inakuwa ya juu. Maana yake barabara zitatengenezwa kwa kiwango cha lami, msiwe na wasiwasi. Kahama oye! Ninajua kule Shinyanga hawana raha, lakini kikubwa mimi ninataka maendeleo, na watu wanaoamua kutengeneza maendeleo yao mimi lazima niwasapoti katika kipindi changu. Kwa hiyo Kahama mmenigusa ndugu zangu, mmenigusa sana katika miradi hii ya kujitegemea. Nilipokuwa kwenye hospitali sikupangwa kuzungukia ile hospitali, nilikuwa nimepelekwa tu kule shamba, kule kwenye jengo, nikaamua kuchepuka kupitia kule nyuma. Wananiambia pitia huku mheshimiwa, mimi nikachepukia huko huko nyuma. Nilitaka niyajue yaliyoko kule nyuma. Ukweli nimeingia. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimeona hata hali ya usafi sio ule wa kulazimisha wa siku hiyo hiyo. Unaiona sakafu imetumika siku nyingi, lakini ni safi. Kwa hiyo hata daktari na watendaji wa pale napenda niwapongeze. Na kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa, nitawaongezea milioni 500 ili jengo lile liweze kumalizika haraka. Kahama oye! Kahama oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, leta milioni 500 kwenye hospitali ile ili jengo lile limalizike haraka. Na kwa vile waziri wa afya yuko hapa, aipandishe hadhi hiyo hospitali iende kwenye lengo la hospitali inayolingana na manispaa. Manispaa oye! Kahama oye!